Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana katika exclusive interview, na leo niko State of Art, niko na CEO Mnyamwezi KWISA Thompson KWISA, mzee mkavu, nakuja kupiga naye story tujue mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia tutapiga story ambazo bila shaka zitakufundisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huyu ni CEO. KWISA, nakwaje bwana?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa. Kwanza pole sana bwana, tumeona ulikufanyiwa operation kidogo ya mdomo na nini.
Yeah, unaona kidogo sasa hivi pameanza kupona, kwa hiyo niko fresh.
Bwana, kichuma kile ambacho ulitupostia inaonekana kama kichuma fulani hivi kikubwa kubwa, watu wakawa wanahoji kimewezaje kukaa.
Hamna, sio kikubwa, nilikizoom tu ili watu waweze kukiona vizuri, lakini ni kichuma kidogo tu ambacho nilikiaga muda mrefu. Unajua mambo ya ujana, maji ya moto nini, katika kufanya vitu vingi kwenye ujana ule ni moja kati ya vitu ambavyo nishai kufanya. Unajua mimi hapa nimetoboa toboa sana nini, alafu kazi sometimes tunazozifanya zinakuwa kidogo lazima zinahitaji uongeze vitu fulani, sio kwa lazima, lakini ni katika matakwa ya mtu. Kwa hiyo ni kitu tu kilitokea kwamba kichuma kilikuwepo na nilikuwa baada ya muda fulani nilikuwa sikivai tena, baada ya unajua katika ukuaji, so nilikipuuzia. Baada ya kukipuuzia na chenyewe kikaamua kunichenchia, ndo nipo kwenye gari hivi, bahati mbaya breki imefungwa ghafla, nikasogea mbele hivi, afu kama nikaa nimejigonga. Sasa mimi nikajua ni kawaida tu, kumbe katika kujigonga ile kichuma kikawa kama vile kimejitwist ndani, kwa hiyo kaanza kuvimba kuvimba. Baada hapo ikanilazimu nikakitoa, lakini ni vyema nilipokitoa kwa sababu huenda kingeleta madhara mengine mbeleni, na ndio maana paka pamevimba vimba hapa, lakini sasa hivi pako poa na nimerudi mzigoni kama kawaida, maana mdomo wangu ndo ofisi.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitakutana na mbea afu tusiongelee ili sakata ambalo linaendelea endelea hapa. Sakata ile ambalo linaendelea bwana, mama na mwanae wako kwenye defender na nini, lakini pia simu bwana, ulimpigia simu bwana Harmonize, alafu design kama kawa anatoa maneno ambayo sio. Kwanza Harmonize ni mwanao sana. Mwanao sana. Nini kilitokea pale?
Harmonize kwanza sio mshikaji wangu, na mimi mwenyewe naweza nikamkataa vile vile, ila tu ni mtu ambaye tunafahamiana, umeelewa? Ni mtu ambaye tunafahamiana kwa sababu mimi ni mtu wa media wa miaka mingi, as a matter of fact kanikuta kwenye media, umeona, na tumeshapeana support nyingi, ma interview mengi na nini na nini. Kwa hiyo zile zilikuwa ni stress zake tu, ana stress kwa kipindi kile, ndo kama hivyo, ndo kwanza bado kidonda kilikuwa kibichi, alafu sisi ndo kama hivyo kazi yetu ilivyo ngumu, basi ndo hivyo hivyo, mtu hutaki kujua kama ana mahasira yake na stress zake, na wewe unataka hapo hapo majibu. Bwana vipi, mmeachana kweli? Kipindi hiko bado mambo ya video hayajaanza kuvuma. Kwa hiyo sasa majibu yale yalikuwa ni kwa sababu tu ana stress. Kwanza yeye ni nani? Sijui ni nani na nini. Yaani hivyo. Ila sasa haitaki kwa vile, kwa sababu unajua saa nyingine mtu kimjibu, yani sio kumjibu, yani ukitumia hasira inakuwa ni hasara. Umeona? Sababu sio mimi tu, alimongea pia na MAIMATHA vibaya na mpaka akampigia simu nyingine ya kumtishia na kumtukana na nini, and then baadaye ndo akaja kuzuka mengine. Kwa hiyo bwana, hayo mambo yao yanaendelea kwa sababu tayari ashafika kwa Pilato. Tuone tu mwisho wa siku itakuwaje.
Harmonize inaonekana kama kageuza kibao hivi.
Kageuza vibao, alafu kageuza kibao vibaya sana. Naona mimi nilipoona tu zile picha amepiga na Kamanda Sirro nikasema hapa hapa kuna mtu yani kuna jitu litakufa hapa. Lakini unajua ni kwa sababu pia na yeye pia ana haki kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu kama ni kweli au sio kweli kwamba zile video ni za kwake, still bado zimepaintiwa kwamba ni za kwake. Yeye kazikana, ila sisi tumeaminishwa kwamba ni za kwake. Sasa hata kama ni za kwake au sio za kwake, tayari ni defamation. Ni unamfanyia, ni unamdhalilisha mtu, unamchafua mtu. Kwa hiyo ndio maana wamefika huko. Naona mpaka juzi kati hapa walivyorudi wakina Kajala ndo mambo tayari yameshaanza kuunguruma upya. Na nimeyapitia mitandaoni huko, naona watu wanamshauri sana Kajala, wengine sijui na nini. Kama vile sasa hivi watu wameanza kumshauri Kajala, wakati wangetakiwa mshauri tangia mwanzoni, lakini mwanzoni watu walikuwa wanasherehekea, kila mtu anataka connection, kila mtu anaulizia connection, kila mtu anamsifia Harmonize kwa maajabu yake ya kwenye connection, umeelewa? Ikiwemo na mimi. Sasa kwenda kumshauri Kajala, I think watu wako a bit too late. Yes, waache tu kwamba jambo liishe litakapoisha, atakapotoka au atakapomaliza, basi ndo wale watu wake wa karibu wamtafute privately, wamshauri. Watu wasimshauri kwenye mitandao kwa sababu it doesn't make any sense kabisa. Yani anyone anayemshauri mtandaoni, it doesn't make any sense hata kwangu kiukweli, kwa sababu unamshauri mtandaoni ili iweje? Unless kama tunashauri kinafiki au tunashauri kimbea, sawa. Yeah.
Kuna mpango wote kuendelea kumtafuta Harmonize tupate mataarifa kama ICU?
Lazima atatafutwa. Kwani sisi Yaani kutafutwa anatafutwa tena vibaya mno.
Hajakoma.
Sasa kuna kukoma tena. Ha! Hii kazi lazima ujitoe kimasomaso, hakuna kukoma. Yaani kutafutwa atatafutwa na atazungumza na sisi, na sisi sio wabaya wake, wabaya wake anawajua yeye mwenyewe. Umenyelewa? Sisi hapa ni wanahabari wa Mbeya ambao kazi yetu sisi ni kutafuta umbea na kutokuwa bias kwa upande mmoja. Sisi tuna level pande zote mbili. Kwa hiyo atatafutwa tu.
Kuna swala la umbea ambao tunalizungumzia sasa hivi, na tumeongelea kuhusu jambo la Harmonize na Kajala na Paula lilivyotokea, na umezungumzia kwamba sasa hivi Watanzania wako too late sana kumshauri wasubiri. Tunahisi lifestyle yetu ambayo tunaishi wa Tanzania ndio kigezo mpaka tukio likitokea tunalifurahia, likiwa baya tunakuja tunaanza kushauri.
Yaani umeongea mule mule. Wabongo ndo walivyo. Wabongo ndo walivyo. Kuna watu sasa hivi wanafanya vitu vikubwa na vitu vizuri, lakini hawapewi nafasi kupongezwa au kuonekana kwamba okay fine fulani nini nani katisha hivi hivi. Ila jambo sasa likiwa la moto kama hivi, negative energy, basi ndo linashikiliwa bango. Watu yani wabongo wana lifestyle tuseme sio ni ya kinafiki, na mitandao pia imetuharibu. Kwa sababu mtandaoni huwezi kukuta kwamba jambo zuri lina hit kwa ukubwa sana. Jambo baya ndo lina hit kwa ukubwa. Tena vibaya mno, inakuwa ni fujo sasa mtandaoni.
Tunakosea wapi?
Yani kwenye kukosea sometime, yani ni ngumu, unajua ni ngumu. Ni ngumu kusema kwamba tunakosea wapi. Yani it's hard kwa sababu hata wao wenyewe wanaotupa content wao ndo wa kwanza kukosea kutuletea sisi vitu mtandaoni. Light kama Kajala angekuwa aishi na mwanae maisha ambayo yanapelekea mpaka sisi tunanasa mapicha, mavideo wakitwerk na mwanae, mara sijui wako Zanzibar, mara mwanae kavaa vichupi, tusingekuwa na la kuongea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, japo kwamba nimesema kwamba wabongo wanaishi maisha kinafiki na nini na nini na nini, lakini hao wenyewe mastaa ndo wanaokosea. Wao ndo wanaotupa sisi vitu vya kuzungumza. Sio, umeelewa? Wao ndo wanaotupa sisi sababu ya kuzungumza. Yaani huwezi kuamka tu asubuhi ukasema jamani nina connection ya Harmonize na kati hujui source ni ipi. Kwa hiyo source tunaijua, ndo maana tunalianzisha kama vile ambavyo inavyokuwa.
Sawa, kwani Harmonize mwenyewe anasemaje? Kuna kupitia ukurasa wako wa Instagram umeweka posti na umenikumbusha hapa sasa hivi, na umeandika kwa sasa hivi bado naumwa mdomo, nikipona ningetuma voice note. Wananchi wanakutazama sasa hivi, umepona, unaongea nini ambacho utamani kutuma?
Hivi ilikuwa ni kwenye post ya nani? Harmonize?
Post ilikuwa ni ya Kajala na mwanae, picha kama 4 hivi za matukio tofauti tofauti.
Yes. Yani ile ilikuwa ni kwamba nilikuwa nataka mimi hapa sasa binafsi niseme hivi na sio ushauri, kwamba Kajala anarudia historia ya maisha yake, anaireflect kwa mwanae. You understand? Mtoto yule ni mdogo sana kuanza kupambana na masentro na manini, eh? Na yule mtoto nakumbuka nilizungumza hili swala na Maimatha na naona hata yeye mwenyewe aliweza kushare kwenye post zake. Yule mtoto anatakiwa awe anazungukwa na walimu. At this point tunajua hayuko vizuri shuleni, taifa zima linajua kwamba alikuwa anafeli. And then on top of that tunamwona yuko Zanzibar, yuko na boyfriend wake mama yake na vitu kama hivyo. Yani hapo ndo alikuwa anabugi big time. Na tukiangalia Kajala ameshawahi kuishi maisha ya gerezani, ameshawahi kupambana na vita vingi tofauti tofauti. Mara sijui kafanya hiki, mara sijui kamchukua bwana wa huyu, mara sijui kamchukua bwana wa Wema, mara sijui vimeenda vimerudi, kaenda Segerea, mara nini. Sasa hivi tunaweza kusikia the same thing, mara yeye na mwanae wamekamatwa, mara sijui kuna bwana anahusika hapo katikati. Yani ana relive maisha yake kwa mwanae. Very bad, na ni kitu kibaya sana kwa sababu kitakuja kumhaunt yule, pamoja na kwamba yule Paula, pamoja na kwamba wengine wanasema sijui ni mkubwa, wengine wanasema ni mdogo, lakini yule kwa mama yake ni mdogo. Mama yake anaweza kumwaminisha kitu chochote na mtu mwingine yote asimwaminishe chochote. Yule Paula yule, vile unavyomuona mama yake anaweza kumwambia hiki ni kizuri, hata kama ni kibaya yeye akaamini kwamba ni kizuri. Ndio kinachoendelea. So atakapotoka huko walipo, watakapomalizana, inatakiwa sasa yeye ajiangalie mara mbili. Otherwise mwanae atakuja kuwa wa moto kuliko yeye, na hakuna mtu ambaye atakuja kumsaidia zaidi ya yeye mwenyewe tu kukaa na kulia na Mungu wake. Kwa sababu kama hivyo tunavyoona P-Funk kasham disown mtoto. Unajua kumdisown mtoto ni kwamba umemkana, umekana damu yako kwenye media, live kwenye radio kabisa amesema.
Kwenye interview yake kwamba mimi sitaki yule mtoto ahusike na mimi kwa chochote, na sio mara moja wala sio mara mbili. Ile ni mbaya.
Inaonekana mtoto ndiye alianza akamkana baba yake kwanza.
Sasa hatuwezi kujua sasa nyuma ya pazia pia kilichompelekea mtoto kumkana baba yake. Hilo pia lazima tulifikirie. Yaani hatuwezi kuangalia tu moja kwa moja nani amefanya kitu fulani. Mafamilia zina mambo mengi. Inawezekana kuna sababu zilimpelekea mtoto pia na yeye mwenyewe pia kumkana baba yake. Lakini bado still lawama zote zitarudi tu kwa mama, kwa sababu mama ndiye anayeishi maisha karibia 99% na yule mtoto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima watu watamtetea tu P-Funk kwa sababu mama ndo kakaa na mtoto muda mrefu.
Wakati tunamalizia, siwezi nikamwacha CEO Mnyamwezi hivi hivi, nataka nimchezeshe kidogo akili. Tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini?
Hapo sasa ndo bwana huyu anataka sasa mwisho wa siku nimeongea vitu, unajua nimeongea vitu point, sasa vyote anataka kuvishusha. Mtu na binadamu.
Mtu na binadamu, yani haraka tu huyo mtu huyu binadamu.
Kuna nani? Hebu sikia, huwezi kuzima kamera afu ngoja, hili swali linawezekana ni rahisi sana. Mtu na binadamu. Tofauti ya mtu na binadamu. Binadamu, mtu. Mtu. Umamba anaitwa nani? Anacheka kinoma.
Imani.
Imani. Sasa Imani, Imani. Sasa Imani wewe unacheka nini?
Mtu anakuaje? Binadamu anakuaje? Tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini?
Unajua sio kila kitu lazima mtu ujue.
Au tukupe mji?
Bwana nipe mji ndugu yangu.
Basi tumalizie hii hapa jepesi, tofauti kati ya njia na barabara.
Bado kweli tupo hapo hapo kweli.
Hiyo jepesi, yani ushindwe kutoka hata hilo.
Njia na barabara. Mbona kama sijajiandaa hivi? Unajua ni maswali mepesi. Basi watu wanaangalia huko, mbona kama anachemka. Bwana nijibieni hapo kwenye comment chini bana.
Sawa, KWISA anasema tumjibie kwenye makomenti chini. Asante kwa ambaye kila siku unakuwa na mimi. In exclusive niko na CEO Mnyamwezi kabisa, KWISA Thompson, mzee mkavu. Mimi naitwa Mbunda BM, the smart entertainer, Mr. All Time Favorite. Till next up, I'm out.